Ya leo katika soko la Karatina, kaunti ya Nyeri, baada ya mvutano mkali kuibuka kati ya askari wa kaunti ya Nyeri na wafanyabiashara wa tikiti maji. Kulingana na wafanyabiashara hao, kunradhi, chanzo cha mtafaruku huo ni hatua ya askari hao wa kaunti ya Nyeri kujaribu kuwafurusha kutoka sehemu ambao huwa wanauzia bidhaa zao. Mwanahabari wetu Ibrahim Karanja alishuhudia mtafaruku huo na ana taarifa hiyo kwa kina.
Ni vitimbi vya wafanyabiashara wa soko la Karatina, vitimbi ambavyo vilichangiwa na hatua ya maafisa wa kaunti ya Nyeri ya kufurusha wafanyabiashara wa tikiti maji. Wafanyabiashara hao wenye ghadhabu wakajihami kwa silaha tayari kulinda mali yao kutoka kwa maafisa hao wa kaunti.
Wanatuambia tuondoe melon na wenyewe ndio walituonyesha pahali pa kuweka. Wakatuambia tujenge bakara, tukajenga tukawekelea. Tena leo tukaambiwa tutoe melon. Hatujui tunaenda kuuzia wapi.
Mimi nimekataa mzigo wangu kubeba kwa sababu sina mavazi ingine, na sikuja hapa nitoe shida yangu hapa. Mimi nilikuja hapa kujisaidia kwa sababu nilikuwa nimetoka hii soko na sina pahali pengine. Nyumba yangu ni sigo ya 10 by 12, siwezi kapeleka hii nyomel kwa nyumba na niko na watoto.
Mvutano huu umekuwepo kwa wiki tatu sasa, pindi tu baada ya ugavi wa nafasi za maeneo ya kufanyia biashara katika soko hili. Tofauti iliibuka huku wafanyabiashara hao wakiomba kupewa nafasi nje ya jengo kuu na palipo wazi, ila serikali ya kaunti ikasisitiza wafanyie biashara zao ndani ya soko.
Wanakuja kuwahangaika watoe hii melon nje. Wanaweka maligisho ate watoe nje. Wakawaambia waweke store. Na hawezi weka kwa store, itaoza.
Kulingana na wafanyabiashara hawa, tikiti maji haiwezi kustahimili baridi iliyoko ndani ya jengo kuu la soko hili. Wanadai watakadiria hasara kubwa iwapo watalazimishwa kuhamisha bidhaa zao.
Sasa hii melon ikiingia ndani, mi nakadiria hasara ya 100,000 kwa hii melon. Sasa unaniambia niingie ndani, ni kunifukuza wananifukuza kwa soko ama ni kujijenga wanijenga?
Inasemekana kuwa kwa wiki mbili sasa askari hawa wa kaunti wamekuwa wakifika katika soko hilo na kutoa bidhaa za wafanyabiashara licha ya kuwa wanalipa ada zinazostahili.
Leo sijui ni nini imefanyika, wametuambia tuokote meloni zetu tuweke kwa mkokoteni.
Akaniambia hiyo vitu watachukua na wapelekee hao maorphans huko. Sasa nikashindwa hiyo 5,000 na ndio nilikuwa nayo kwa mfuko, nitafanya nini wale wangu? Sasa mimi niko na bibi, niko na mtoto mmoja, eh? Nitafanya nini?
Juhudi zetu za kuzungumza na askari hao wa kaunti ziligonga mwamba, kwani walidai kuwa hawana ruhusa ya kuzungumza na wanahabari. Soko la Karatina lilifunguliwa rasmi na Rais Uhuru Kenyatta miezi miwili iliyopita, lakini tangu wakati huo soko hilo limekuwa na wingi wa mivutano. Macho yote sasa yataelekezewa serikali ya kaunti, huku wafanyabiashara hawa wakitarajia kuwa suluhu la kudumu litaafikiwa. Ibrahim.